Ndani ya hifadhi ya taifa Kitulo ambayo inapatikana wilayani Makete mkoani Njombe. Wengine wameita bustani ya Mungu, wengine wamejaribu kusema Eden au bustani ambayo imetajwa katika vitabu vitakatifu kwa maana ya Bible, pengine ndiyo eneo hili, lakini ni hifadhi ambayo imejitabanaisha katika uhifadhi wa maua aina nyingi ambayo pengine hayapatikani sehemu yoyote duniani, lakini yanapatikana ndani ya hifadhi hii ya taifa Kitulo.
Maua haya hayaoti kwa pamoja, yanaenda yakipokezana. Mwezi wa 11 kuna maua ambayo yanaota pale, kuna maua kwa mfano morea zinaota pale, Dialama pendulum zinaota kipindi cha mwezi wa 11, mwezi wa 10, lakini kila baada ya kipindi fulani, baada ya wiki moja, wiki mbili, kunakuwa kuna badiliko kidogo kwenye maua, kunakuwa kuna maua ya rangi tofauti au ya aina tofauti ambayo yanatokea katika hifadhi katika eneo fulani kwenda lingine. Kwa hiyo katika eneo hili tumeona kwamba kuna haya maua ambayo yametaradadi kwa kipindi hiki, lakini pia tunategemea kwamba baada ya wiki mbili tatu hivi haya maua yatakuwa yameshafifia na itatokea ua la aina lingine linaloitwa Morea crassula. Kwa hiyo zinaenda zikipokezana haya maua.
Pamoja na vyote vinavyohifadhiwa ndani ya hifadhi hii ya taifa Kitulo, uwepo wa maua aina mbalimbali na uwingi wake hivi umeipa umaarufu na umashuhuri mkubwa duniani kote, na wageni kutoka ndani na nje ya ardhi ya Tanzania hufika hapa. Lengo ni moja tu, ni kufanya utafiti na pengine kuangalia uzuri wa maua haya kama vile yanavyoonekana hapa.
Kuna spishi zaidi ya 350 ya mimea vascular plants ndani ya hifadhi ya taifa Kitulo, lakini maua yako mengi sana. Lakini kati ya hayo maua mengi sana ambayo yapo ambayo bado yanaendelea kufanyiwa utafiti na kila siku zinaonyesha zinaleta species ambazo ni mpya. Lakini pamoja na hayo, species of interest upande wa maua ni orchids ambazo kwa hifadhi ya taifa Kitulo kuna spishi sita ambazo zinapatikana hifadhi ya taifa Kitulo peke yake dunia nzima.
Ni sehemu ambayo unaweza ukafanya aina nyingi za shughuli na hasa shughuli za kijamii. Unaweza kuja hapa kutalii, lakini wakati mwingine unaweza ukaja hapa kwa ajili ya shughuli zako za kijamii. Kwa hiyo ninachoweza kutoa wito kwa Watanzania ni kwamba kuitumia bustani hii ya Mwenyezi Mungu, moja, kuja kutalii, lakini wawe na lengo la kuhakikisha kwamba wanakuja na wapendwa wao.
Binafsi wewe umefika hapa na bado uko hapa, unajisikiaje sasa bwana Kijabe?
Ukweli kwanza, hata hali ya hewa ya hapa ni tofauti kabisa na hali ya hewa ya sehemu nyingine. Hali ya hewa imetulia, iko salama, inavutia, inapendeza, inanenepesha, inashawishi.
Mimi kwa mara ya kwanza kabisa nafika katika eneo hili na kushuhudia kustaajabishwa sana. Hakuna, huwezi kukuta wanyama wengi, lakini uoto wa asili ulioko katika eneo hili ni wa kustaajabisha mno. Hata kama kichwani kwako una mambo ambayo yalikuwa yanakuzongazonga mawazo, unaona kabisa kwamba kuna mambo hayaendi sawa, lakini unapofika hapa mind yako ina relax na unaona kabisa kwamba kweli uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni wa kutukuka.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.